Maana ya kwamba
Yes, lakini unajua hapo hapo sasa Ibra, tukirudi kwenye swala la ushindani kiwanjani, si ndio?
yeah.
Kwa sababu moja kati ya kauli za Ally Kamwe amezungumza, amesema tunapozidi kuzungumza hivi kile ambacho kinazungumzwa kikiwaingia mashabiki
Mm.
Ndio.
ni kama hata wao pia wataacha kusapoti kwenda viwanjani, si ndio?
Mhm.
Kitu ambacho nakiamini mimi ni kwamba ligi yetu sasa hivi imeongeza ufuatiliaji tofauti na kipindi cha nyuma, si ndio?
Mm. Yaani maanake watu wengi wanafuatilia ligi ya Tanzania sasa hivi kuliko kipindi
Sasa
Yes.
cha nyuma.
ili Maira, kuna vitu viwili.
Lakini kuna vitu ambavyo
Ndio.
vina affect pia, yani kuna vitu ambavyo naweza nikasema havimpendezi mfuatiliaji kwa sababu watu tunatofautiana views na perceptions, ndio?
Mm.
Ndio.
Mhm.
Kwangu mimi
Vitu ambavyo havimpendezi yule ambaye anaitazama ni vitu gani?
yes.
Tupitishe hapo kwa haraka haraka.
Kwangu mimi naweza nikasema issue ya miundombinu, si ndio?
Mhm. Viwanja manake.
Yes.
Viwanja.
Yani leo Premier League ni ligi ambayo inaongozwa kufuatiliwa duniani, si ndio?
Ndio.
Mhm.
Lakini I guarantee you kwamba kama miundombinu ya Premier League ingekuwa ni mibovu, sawa, no one angekuwa anaiongelea Premier League kama ligi ambayo inafuatiliwa zaidi duniani, si ndio?
Mm, mm. Duniani, yeah.
Hapo
Kwa hiyo issue ya mvuto wa ligi, si ndio?
Mm.
Issue ya ushindani wa timu kwenye pitch inaaffectiwa pia na miundombinu, si ndio?
Mm, mm.
yani hata mashabiki kwenda pia uwanjani.
Miundombinu pia inafanya muda mwingine mashabiki hawavutii kwenda viwanjani, si
Mhm.
Hapo hapo Maira, nikikutolea mfano
ndio?
Mm.
kwa ambao tumewahi kwenda kwenye viwanja vya kibongo vingi sana. Ukitolea mfano uwanja wa Kirumba, uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ukitolea mfano uwanja labda wa CCM Liti, Dodoma tu kidogo ndo changing room zao labda na toilet kwa ajili ya mashabiki ndo zinakuwa kwenye mazingira mazuri, ila the rest
Ah, uwanja wa Kirumba ni mkubwa. Mm. Mm.
Let's say pitch first.
watu wengi hawavutiwa. Kwa mfano.